Haya ni mashindano ya Gedefa District Kanyasu Cup, kwa maana ya kwamba mimi nilichofanya ni kuwadhamini kutokana na ukweli kwamba hizi timu za wilayani huku chini hazina wadhamini, na nimetoa udhamini wangu ni kwa miaka 3, ambapo kila mwaka tutatumia takriban milioni 10 kwa ajili ya kudhamini. Tutatoa jezi, tutatoa matibabu, tutatoa mipira na tutatoa zawadi kwa mshindi wa kwanza na kulipa waamuzi. Na lengo letu ni nini? Lengo letu kwamba hizi timu ambazo zimesajiliwa tunaweza kuzitrace na kujua ziko wapi. Mwanzo tulikuwa tunafanya mashindano tu ya kukusanya watu, lakini siku ya mechi mkimaliza hujui mchezaji ametokea wapi. Lakini hawa wamesajiliwa, wanafuata utaratibu, na kwa sababu tuna klabu hapa ambayo ni kubwa, iko ligi daraja la ligi kuu, matarajio yetu ni kwamba tutatengeneza wachezaji ambao na vipaji kutoka kwenye timu zetu hizi ambazo zinacheza. Kwa hiyo mimi ni wito wangu sasa kwa timu zote ambazo ziko kwenye mashindano haya kwa sasa kufanya mazoezi kwa bidii, kucheza bila kukamiana ili tupunguze majeruhi, lakini kujituma, kwa sababu bila kujituma pia huwezi kuonekana kwenye timu kubwa. Lakini kwa sababu pia tuna walimu wetu wa ligi kuu, tutakuja kuwaleta hapa, wao wanaona vipaji mbalimbali. Tunayo under 20, lakini pia hivi karibuni tutaanza mashindano ya ligi kuu Tanzania. Kwa mimi ni imani yangu kwamba msaada huu unaweza kusaidia kukuza michezo katika mji wetu wa Geita. Kama tulikuwa tunafadhili timu za kujikusanya siku moja. Kwa baada ya ligi wanatawanyika. Hawa atakayeonekana ana uwezo atabaki anajulikana alikotoka sababu amesajiliwa. Na sisi tumesema mkoa wetu una timu kubwa ambazo ziko ligi kuu. Kwa hiyo tutaviendeleza, tutaangalia, tuna walimu wazuri, tutawashauri na namna ya kufanya. Na mimi na uhakika kwamba kwa vipaji nilivyoviona hapa leo, Geita ina vipaji vingi ambavyo tuna haja ya kuvilea. Kwa hiyo hii program itaendelea.
Kwanza nipende sana kumshukuru Mheshimiwa Mbunge Constantine Kanyasu kwa kuweza kudhamini ligi yetu kwa misimu mitatu, msimu wa mwaka huu, mwakani na mwaka ule unaokuja, kwa kutoa vifaa, na kama hivyo leo mmesikia kwamba ameongeza matibabu, kwamba mchezaji yoyote akipata injury yoyote tuna sehemu ya kwenda akatibiwa bila gharama yoyote, ambazo gharama zote ziko ndani ya huo mkataba tulioweka. Mashindano haya yanahusisha vijana takriban 210 kwa sababu timu ziko 7 na kila timu imesajili wachezaji 30. Kwa hiyo hapa tunapata washindi wawili ambao watapanda kwenda ligi ya mkoa ili wakashiriki, tupate mwakilishi kwa bingwa wa mkoa. Kwa hiyo ligi hii ni ya makundi, sio ya makundi, ni ligi, kila mtu atacheza na mtu, kwa hiyo ndio tutapata mshindi hapa. Au nafuu kwanza kwa chama, imetupunguzia gharama za uendeshaji, vile vile vilabu havina vifaa, kwa hiyo wamepata, vile vile vilabu wamesaidiwa matibabu. Kwa hiyo yani ni nafuu sana kwetu sisi chama na kwa vilabu vile vile. Kwa hiyo nawaasa tu vilabu vingi viweze kuendelea kujisajili, kwa sababu bila kusajiliwa kabisa na serikali huwezi ukacheza kwenye ligi yetu. Kwa sharti kubwa la kwanza ni kwamba klabu yenu iwe imesajiliwa, imepata usajili.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa udhamini huu uliotolewa na Mheshimiwa mbunge, na pia tunampongeza kwa kuweza kudhamini ligi yetu hii ya daraja la 4 ngazi ya wilaya, na msaada wake huu nadhani itakuwa ni chachu kwa timu zetu. Changamoto ni nyingi kwa sababu kama mnavyojua vilabu vingi havina udhamini, kwa hiyo zinashiriki kwa njia ya kujichangisha wenyewe. Kwa hiyo kwa msaada huu hapa tumepunguziwa mzigo mmoja wa masuala ya jezi na mipira. Kwa hiyo tutajitahidi kuchanga katika kuweza kufanikisha tu kushiriki ligi, lakini kwa masuala ya jezi na mipira hapa mheshimiwa ametusaidia. Kwa kweli ombi langu ni hilo kwamba wadau wengi wajitokeze, waige mfano wa mheshimiwa mbunge ambaye ameweza kwa kiasi chake kudhamini sehemu ya ligi, na wao pia wajitahidi kutoa udhamini katika nyanja zingine zilizobaki ili ligi yetu iweze kwenda vizuri.